Uchaguzi ukishapita, wanasema baada ya uchaguzi kuna maisha. Uchaguzi umeisha, sasa hivi tumejikita kwenye uzalendo. Na yeye Maalim Seif au ACT Wazalendo wameshakubali matokeo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Pombe Joseph Magufuli. Maalim Seif kutoka Zanzibar kwenda Chato ni moja ya kuheshimu demokrasia ya taifa letu. Hiyo ndio tunahitaji, demokrasia mama. Amefanya vizuri. Kama wanatoka marais kutoka nchi mbalimbali, mawaziri wametoka China wameenda Chato. Chato ni sehemu ya Tanzania na yule ndio rais. Rais hata akiwepo mahali popote akikuita wewe utaenda. Hata akiwepo kule kwetu Kilwa, akienda kuweka kambi pale kwamba jamani mimi nipo Kilwa, marais watakuja tu kwa sababu yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hamna namna, kama kweli mzalendo. Na wanaombeza Maalim Seif wao wana maslahi binafsi, lakini Maalim Seif namfahamu tangu mwanzo, tangu alipoanza siasa yake, na siasa hajaanza ukubwani. Maalim Seif ameanza akiwa kijana kwenye siasa. Kwa hiyo anafahamu maana ya demokrasia. Maalim Seif anaijua demokrasia. Asiyeifahamu demokrasia ndio atapingana na maamuzi ya Maalim Seif. Kuna watu wapo wanafanya siasa kwa njia ya maslahi binafsi. Maalim Seif hayupo kwa maslahi binafsi. Maalim Seif yupo kwa ajili ya usalama wa taifa letu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuna mambo anayafanya makubwa tu na mengi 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 hajawahi kutokea, na kama yalishawahi kutokea basi yeye ni rais ambaye ameshika vijiti, ni mkimbiaji hodari. Kama tungekuwa kwenye mbio za kukimbia uwanjani, rais huyu anajua kukimbia. Kuna mgombea aliyeshindwa anasema, kwa nini rais huyu anapendelea kujenga, kupeleka maendeleo Chato? Kwa nini rais huyu anapendelea kupeleka maendeleo Chato? Chato iko ndani ya nchi yetu, iko ndani ya taifa letu. Nimeshangazwa sana kuona kwamba mgombea huyu ambaye ameshindwa yuko kwenye nchi ambazo zisizojulikana, ambazo zinapokea watu ambao wanachonganisha nchi zingine duniani. Anasema heti kwa nini maendeleo yanapelekwa Chato? Nataka nimwambie tu kwamba kuna mfano mmoja aliutoa. Alitoa mfano wa nchi moja ya Ivory Coast na Tanzania. Lakini akumbuke kwamba ukiwa mwanasiasa, ukiwa mwanadiplomasia, ni lazima ufuatilie mambo ya kisiasa duniani na mambo ya historia duniani. Nchi imetoka wapi, inaenda wapi? Nchi imetoka wapi, inaenda wapi? Yeye anachosema, alichukulia mfano wa nchi ya Ivory Coast kwamba kuna rais alikuwa anapeleka maendeleo nyumbani kwake, lakini mimi nasema Ivory Coast haiwezi kuifananisha na tunu mama Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa. Ivory Coast sawa na kimkoa, na uchumi wake mkubwa wanategemea mambo madogo madogo, mazao madogo madogo yakiwemo karanga. Lakini taifa letu lina rasilimali nyingi. Na ukimuuliza, alikuwa anagombea urais, ukimuuliza tuambie Tanzania kuna madini mangapi yanatoka ambaye inaweza ikaisaidia Tanzania, pengine ikakopesha mpaka nchi za nje. Tanzania kuna tanzanite, kuna almasi, kuna dhahabu, kuna green garnet, kuna ruby, kuna pink sapphire, kuna copper ore, kuna kyanite. Unapokuwa mwanasiasa ni lazima ujifunze kujua rasilimali ya nchi yako ni ipi ambayo unaweza ukafanya ukapewa madaraka itakusaidia wewe na Watanzania wote, lazima ufahamu. Lakini ukimuuliza mtu huyu atakuwa yeye anajua tanzanite na dhahabu. Lakini mimi kama mwanasiasa nafahamu madini mengi. Kila mkoa kumejaa madini. Kwa hiyo Nimwambie tu ndugu yangu, nchi yetu sisi tuna rais wa 5, lakini kuna mataifa wengine kuna marais mpaka wa 48. Naamini tutakapofika sisi kupata rais wa 10, tutatoa msaada hata Marekani, tutawapa. Ni mabadiliko ya Mwenyezi Mungu, tutawapa. Tanzania tutatoa misaada, na naamini tutatoa misaada kwa nchi zingine, kwa sababu taifa limejipanga na watu wanasimamia vizuri rasilimali ya taifa. Tusione aibu kumpongeza mtu. Panapohitajika kupongeza lazima tupongeze. Panapohitajika kukosoa lazima tukosoe. Lakini nchi yetu ilipofikia ni pazuri. Tumeondoka sasa hivi kwenye umaskini. Sasa hivi inaitwa nchi yenye uchumi wa kati. Tumeondoka kwenye umaskini. Maana yake ni nini? Kwamba tumepata wasimamizi bora ambao wanasimamia taifa lao vizuri na wanasimamia rasilimali yao vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.